Mchezaji bora wa mechi, lakini pia hongera kwa kufunga goli 4 katika mchezo mkubwa. Anajisikiaje na ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ok. Il dit félicitations, tu as gagné, tu as marqué les quatre buts et puis qu'est-ce que tu as pensé du match et puis comment ça a été pour toi?
Bon, je dis d'abord merci pour les félicitations. Donc, bon, on était toujours concentrés. J'ai beaucoup pensé à ça parce que c'est ma première fois de jouer Mapinduzi Cup. Oui, on était venu, on était à un objectif d'aller jusqu'en finale. Dieu a fait grâce, on est en finale là, donc c'est ça notre objectif et puis on était serein.
Ouais. Anasema hivi anamshukuru kwanza Mungu na wenzake wote, staff yote, na kitu ambacho kilikuwa alikuja na ndio mara kwanza anacheza Mapinduzi Cup na anaona kama alikuwa na target kama timu na sisi wote tulikuwa tulipangia kusema tufike fainali. Sasa namshukuru Mungu kuona tumekamilisha ndoto yetu.
Labda hii ni mara yake ngapi kufunga hat-trick katika historia yake toka ameanza kucheza soka?
C'est combien de fois est-ce que tu as fait le trois buts, tu as marqué trois buts? Tu as fait le triple.
Bon, quand j'étais au pays, j'ai joué au Congo. J'ai fait les triplés, mais c'est la toute première fois que j'ai fait les quadruplés. C'est aujourd'hui dans Mapinduzi Cup.
Ouais. Anasema hivi kwao walifanya hivyo, alifunga magoli tatu kwenye mchezo mmoja, lakini leo na kwao hajafunga goli nne, inaweza kuwa ni mara kwanza kufunga goli nne kwenye career yake, na anafurahi sana kuona alifungia kwenye Mapinduzi Cup.
Kwanza mnafanikiwa kuingia kwenye hatua ya fainali. Mmejisikiaje kuingia kwenye hatua ya fainali na ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza ilikuwa game nzuri kwa sababu wapinzani walijiandaa na sisi tulikuwa tumejiandaa kwa mbinu zetu. Naamini mtu ambaye alijiandaa zaidi ndo ameshinda mechi. Pili, sisi kama wachezaji tumefaidika sana kwa sababu kwa timu hii ndio mara ya kwanza nashiriki mashindano haya na inaenda fainali. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo zuri kwa sababu kila unapocheza tournament yoyote inahitaji uweke malengo, ufike nusu fainali kwa mara yako ya kwanza au ufike fainali kabisa. Sisi jambo limetufurahisha, tumefika fainali.
Mlikuwa mnazungumza nini mkiwa kempu kabla kuja kwenye mchezo, kwa sababu mnakuja kucheza na bingwa mara nyingi kuliko timu yoyote?
Kwa sababu ilikuwa lazima tuje tucheze mechi. Mazungumzo yetu yalikuwa ya kawaida kwa sababu tulikuwa tunaitaka mechi. Kila mchezaji alikuwa na hamu ya kucheza mechi. Naamini mmeona kila mchezaji amejituma na ameonyesha uwezo wake wa hali ya juu. Naamini tunataka fainali ili tuchukue ubingwa. Naamini Mwenyezi Mungu atusaidie, tutaamka salama, ile mechi tutashinda.
Asante.
Asante sana.